Tuelekee kaunti ya Meru, mtazamaji, ambapo masaibu yanayomkumba gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza yanaonekana kuongezeka baada ya hoja ya kumbandua mamlakani kuwasilishwa rasmi kwenye bunge la kaunti hiyo. Hoja hiyo inamtaka Kawira kutimuliwa kwa kukiuka sheria wakati wa kuteua baraza lake la mawaziri na maafisa wakuu wa kaunti hiyo, miongoni mwa madai mengine. Hoja hiyo, mtazamaji, ya kutaka abanduliwe iliwasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Abogeta Dennis Kiogora.
Tangu gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alipochaguliwa na kula kiapo, mzozo baina yake na wawakilishi wadi umekuwa dhahiri. Mwezi uliopita, wajumbe hao waliondoka katika makao ya bunge na kususia hotuba ya gavana Kawira. Baada ya kurushiana cheche za maneno na fujo kuzuka katika maeneo ya bunge hilo, gavana Kawira alidai wajumbe hao walikuwa wakimshurutisha kuwahonga ili wapitishe bajeti ya kaunti hiyo. Juma moja baadaye, wawakilishi wadi hao waliandikia tume ya kupigana na ufisadi nchini wakishutumu gavana kwa kukiuka sheria wakati wa uteuzi wa baraza la mawaziri. Wajumbe hao pia wanadai gavana amekuwa akiwateua watu wa familia yake kama maafisa wakuu wa serikali ya kaunti hiyo, kukiuka maadili ya uongozi kulingana na katiba. Hata baada ya gavana Kawira na viongozi wengine wa kaunti hiyo kujaribu kutatua mzozo huo, juhudi zao zimeambulia patupu, huku pande zote zikionekana kukaza kamba. Na sasa mzozo huo unatishia kumng'atua gavana Kawira mamlakani iwapo hoja iliyowasilishwa Jumanne na mwakilishi wadi ya Abogeta Dennis Kiogora itapitishwa na bunge.
To move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, for 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3, gross abuse of office, and 4, gross misconduct.
Hoja hiyo iliyotiwa saini na wajumbe 68 kati ya 69. Wajumbe hao wanataka Kawira kutimuliwa wakidai kwamba alikiuka sheria za matumizi ya fedha, sheria zinazodhibiti uteuzi wa baraza la mawaziri na maafisa wakuu, kuwateua watu wa familia yake kwenye serikali, kudharau uongozi wa kaunti, kuwafuta wafanyikazi wa kaunti kiholela na kuingilia utendakazi wa tume za kikatiba kwenye kaunti hiyo.
Under this charge, we have the appointment of the husband to county offices, roadside appointment of county workers at Mau, roadside appointment of county workers at Nkubu, roadside appointment of county workers at Kianjai, contempt of court, and illegal dismissals.
Bunge hilo limeahirisha vikao vyake mpaka siku ya Jumanne wiki ijayo, huku hoja hiyo ikitarajiwa kujadiliwa. John Jacob Kuria, Darubini.